Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Halmashauri ya Bumbuli mkoani Tanga imejipanga kuwakamata wazazi na walezi wote wanaoshirikiana na kuwaficha wanaume wanaowapa mimba wanafunzi. Akizungumza mara baada ya kikao cha wadau wa elimu kilichofanyika shule ya Soni Sekondari, mkurugenzi wa halmashauri ya Bumbuli George Haule amesema.
Na lengo la kikao hiki ilikuwa ni kufanya tathmini ya elimu katika halmashauri yetu ya wilaya ya Bumbuli. Katika sekta ya elimu kwa kweli kuna changamoto nyingi sana ambazo ni ziko tangu miaka ya nyuma na mimi nimezikuta hapa, kwa sababu mimi nimefika hapa mwaka jana mwezi wa 8 na leo nina miezi 8 au 9 hivi. Kwa changamoto zenyewe, kwanza tuna changamoto kubwa sana ya utoro na mimba mashuleni katika shule za msingi na shule za sekondari. Kwa hiyo utakuta katika shule za sekondari tuna mimba karibu 24 katika mwaka huu wa fedha mwaka 2018 19. Lakini changamoto kubwa ambayo tunaipata katika kushughulikia mimba za wanafunzi wa sekondari ni kutopata ushirikiano kutoka kwa wazazi. Wazazi wengi wanashirikiana na watu ambao wanawapa mimba watoto, na hata kesi zikienda mahakamani au polisi ushahidi unakosekana. Kwa hiyo mimi kama mkurugenzi nimejipanga sasa kuhakikisha kwamba wale wote ambao wazazi wote ambao wanashirikiana na wahalifu basi tutawakamata kwa kushirikiana na jeshi la polisi na mheshimiwa mkuu wa wilaya, wakamatwe ili waweze kuwataja wale watu wote ambao wametia mimba wanafunzi.
Awali akisoma taarifa ya halmashauri, kaimu afisa elimu msingi Cyprian Mgeni ameeleza umuhimu wa kikao hicho, kwani lengo ni kukabiliana na changamoto mbalimbali ili kuongeza ufaulu kwa wanafunzi.
Kwa kweli kikao hiki cha leo kilikuwa na tija na kimeleta tija kubwa sana, ambacho kitaweza kupelekea yale malengo ambayo tulikuwa tumeyapanga kwa kupitia idara na ofisi ya mkurugenzi ya kufikia 88% ya ufaulu. Hata kama tuna changamoto nyingi, lakini kwa ujumla kupitia kikao hiki pengine tunaweza tukapata baadhi ya ufumbuzi. Kwa mfano kama tuna upungufu mkubwa sana wa madarasa ambao ni kitu 709 hivi, lakini kwa kupitia hiki kikao na malengo tuliyokubaliana, tumekubaliana kila kaya wafyatue tofali 25 ambazo sasa wakishafyatua zile zikifika shule wanazichoma tayari kwa kuanza maboma. Sasa kutokana na malengo hayo au na maazimio hayo yanaweza pengine akapunguza kiasi kikubwa cha upungufu wa madarasa na nyumba za walimu. Lakini pia kwa kupitia kikao hiki inawezekana hata lile tatizo letu la walimu pengine linaweza likawa limepungua kwa kiasi fulani, kwa sababu kwa halmashauri yetu walimu wengi wanahama kwa sababu ya kukosa makazi bora na kukimbilia sehemu nzuri zenye makazi bora.
Naye diwani wa kata ya Vuga Juma Dhahabu ametupia lawama sheria iliyopo inayowalinda watoto wa kike.
Ugumu wa swala hili kwa watoto wa kike wakati mwingine kwa sababu pia wanalindwa na sheria. Hii sheria ya kumlinda mtoto wa kike basi wao wanaitumia vibaya, maana watoto wa kike wanajiona kwamba wao wanalindwa na sheria. Akipata ujauzito anajikuta hana hatua yote anayochukuliwa, na hata polisi yeye akifika anaenda tu kwa ajili ya kutoa maelezo, anarudi nyumbani. Lakini angekuwa naye ana uwezo wa kuwekwa ndani, basi angeweza kutaja hata mtu halisi ambaye amempa ujauzito. Lakini wanaficha, na kwa sababu wanaficha ili waweze kuwalinda, kwa sababu tunashuhudia kabisa mtoto anakuambia hivi, nimtaje mtu alionipa mimba, alafu mwanangu atalelewa na nani? Ataenda kufungwa miaka 30, mwanangu atakuja kulelewa na nani? Kwa hiyo mwisho wa siku anadanganya taarifa ili kuweza kumlinda mtu ambaye kampa ujauzito. Na wanafanya hivyo kwa sababu hata sheria pia nao inawalinda. Kwa hiyo hii swala la sheria pia kuwalinda nalo bado ni gumu, na kama hili halitoweza kuangaliwa namna gani ya kuweza kuweka kwa sheria hii ya mimba kwa watoto wa kike, bado inaweza tukawa na wakati mgumu kuweza kumaliza swala la mimba mashuleni. Swala ambalo bado litaendelea kuwepo kama iwapo hatujakazana zaidi sana na kubadilisha hizi sheria.
Halmashauri ya Bumbuli imefanya kikao cha kutathmini elimu ili kuinua kiwango cha ufaulu.
Subscribe MCL Digital.